Yesu asifiwe. Ndugu yangu mpendwa, mahali popote ulipo, huduma ya New Eden Assemblies of God inakuletea maombi. Huwa tuna maombi ya kuombea wagonjwa wetu ambao wako katika sehemu mbalimbali duniani, na wewe ambaye uko hapa mahali hapo sasa hivi unanitazama, ni wakati wako wa kupona sasa. Wewe ambaye unaumwa katika mwili wako, mahali popote unapoumwa, weka mkono wako mahali unapouma na mkono wako mwingine inua juu, niombe pamoja na wewe. Baba wa utukufu, katika jina la Yesu Kristo, natamani watu hawa wajue ya kuwa katika madhabahu hii ya New Eden, wewe e Bwana una nguvu, na nataka nilitume neno lako la uponyaji. Naipiga kansa iliyoko ndani ya mwili wa mtu huyu, napiga hayo maradhi yaliyoko katika ufahamu, hiyo roho ya mauti inayomwandama, napiga hiyo roho ya faraka na hiyo roho ya talaka, naipiga hiyo roho ya kansa ya kizazi, hiyo roho ya ugonjwa wa diabetes, hiyo roho ya ugonjwa wa arthritis, hiyo roho iliyomlaza chini, na achilia nguvu ya uhai, roho ya uhai ya Mungu wetu aliye hai, roho ya uhai ya Kristo, toka katika madhabahu hii na kutuma kwa mtu huyu anayeniangalia saa hii, ambaye amekuwa hawezi, watu wamemwacha peke yake, yuko kitandani mahali peke yake, anateseka, yuko mahali ndani, amejifungia ndani, ana amani yoyote ile, amefukuzwa kazi, anatafakari juu ya kile kilichotokea. Mungu mfungue saa hii, natuma neno la ukombozi kwake saa hii, ili ijulikane leo ya kuwa Mungu umemwinua mtumishi wako na kumpaka mafuta kwa ajili ya kazi hii. Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo, umefunguliwa vifungo vyako vyote katika jina la Yesu, amen. Ambaye tumeomba na wewe katika maombi haya, hiyo ni chombo chetu cha sadaka. Madhabahu hazitoshani nguvu, na ikiwa Mungu amekutendea jambo na unatamani kusindikiza maombi yako na dhabihu yako na sadaka yako na matoleo yako, namba zetu, lipa namba unaiona hapo kwenye skrini yako unayoiangalia, unaona namba za M-Pesa na Airtel Money. Tuma sadaka yako, ambatanisha sadaka yako na mahitaji yako, ili kwamba katika yale maombi ambayo Mungu anakutendea upate kupewa kile ambacho unakitamani. Hakuna wakati wote mtumishi wa Mungu aliyewahi kwenda mbele za Mungu madhabahuni pasipo na sadaka. Biblia inasema Sauli akamwambia mchukua silaha mjakazi wake, tunaenda kumuona muonaji, twende na kitu gani? Sasa nataka nikushauri, tuma sadaka yako mahali hapo, ambatanisha sadaka yako na mahitaji yako. Na nataka nikushuhudie hivi leo, utukufu wa Mungu katika madhabahu hii utakutendea jambo ambalo hukuwahi kufikiri, nawe utashangaa, utashikwa na mshtuko kwa yale ambayo Mungu amekutendea, maana itajulikana yupo Mungu katika madhabahu ya New Eden, katika mlima wa Mbezi, katika nchi ya Tanzania, katika jina la Yesu, amen.